Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khaira ya sheikhana.
Iyyakum.
Barakallahu fik.
Fikum.
Suali nimeulizwa na mimi naomba niulize. Kuna moja katika mashekhe alisimama kwenye hafla moja akasema kwamba maji yaliyooshewa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalichukuliwa na malaika yakapelekwa mbinguni, alafu akasambazwa, kila lilipodondokea tone la maji yale kunajengwa msikiti. Sasa kauli hii akasema kwamba unaweza ukarejea Google utaona habari hizi. Sasa mimi nikamwambia mimi kwa kweli sijui, labda nitamuuliza shekhe wetu Allah muhifadhi, labda naweza kama amesikia au anafahamu hilo, ili tuweze kupata ilmu inshallah. Jazakallahu khair.
Alhamdulillah wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Swali yote nyinyi mmesikia. Huyu shekhe Marji mara kuweka kitabu na shekhe fulani kasema, yeye akasema muulizeni Google. Google ni fi khairun wa shar wa ithmuhu akbar aktharu min naf'ihi wa min khairi. Hii sijasikia wala siwahi kusikia. Nimeona baadhi watu wanasema hivi, lakini hii hajathibiti na sio sahihi. Na hii ambayo kabla mimi sijasema neno yoyote, mwambie thibitisha hii imethibiti kwa Mtume, kwa sahaba wanasema hivi au Mtume kasema hivi. Sisi ummatu dalil, umma ambaye ushahidi, usemi dini ovyo ovyo mpaka utoe ushahidi, maandiko leta, na hakuna maandiko kama hii. Maana yule jamaa amekurudisha hata Google. So Google marji'at nataka Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Shafi'i, Malik, Ahmad bin Hanbal, Nawawi, hao ulama zetu. Hakuna kitu kama hivi. Maana hii ni sio sahihi. Kweli Mtume anasema ana utukufu, yeye bashar, lakini Mungu amba utukufu na daraja. Lakini mara nyingine usimvukishe Mtume sallam mipaka yake ambayo Mungu, usimpe sifa ambayo Mungu hajamba. Sio sahihi. Hii kauli sio sahihi, na kauli batili. Watu wanatoka kama hivi lazima waogope Mungu jalla jalaluhu. Naam.